Jamii imehimizwa kuwakumbuka watu wenye mahitaji maalum katika msimu huu wa sikukuu kwa kuwapatia zawadi na mahitaji mbalimbali ili waweze kusherehekea kwa furaha sikukuu za mwisho wa mwaka. Rai hiyo imetolewa na Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Wanawake na Makundi Maalum, anayeshughulikia maendeleo ya jamii na makundi maalum, Wakili Amon Mpanju, wakati akikabidhi zawadi mbalimbali kwa watoto wanaolelewa katika makao ya taifa ya watoto Kurasini, Dar es Salaam, kwa niaba ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nitumie wasaa huu kuwaletea ninyi salamu za upendo kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali anayeiongoza, ambapo Mheshimiwa Rais kama ilivyo ada kila mwisho wa mwaka hutoa zawadi ya mahitaji kwa makundi mbalimbali ili awe sehemu ya kusherekea nao. Kwa mwaka huu Mheshimiwa Rais alituelekeza kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum kufikisha zawadi ya mahitaji kwa vituo vya watoto wanaoishi kwenye mazingira hatarishi wakiwemo yatima, wazee na watu wenye ulemavu. Na kwa kushirikiana na TAMISEMI pamoja na wakuu wa mikoa, ilielekezwa kila mkoa, wakuu wa mikoa washirikiane na wadau mbalimbali kuhakikisha wanapata mahitaji na kutoa mahitaji hayo kwa niaba ya Mheshimiwa Rais kwenye vituo visivyopungua 6 ndani ya mkoa husika. Kwa niaba ya Mheshimiwa Dr. Dorothy Onesphore Gwajima, waziri wetu ambaye ilibidi awe mgeni rasmi na mimi nimekuja kumwakilisha, tunatumia wasaa huu kuwashukuru sana wakuu wa mikoa wote hapa nchini, wakuu wa wilaya pamoja na wadau mbalimbali ambao wameshiriki na wanaendelea kushiriki kwenye zoezi hili la kuhakikisha wanatoa mkono wa zawadi kwa Watanzania wenye uhitaji ambao ni wazee, watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu pamoja na watu wenye ulemavu. Halikadhalika, kwa niaba ya Mheshimiwa Dr. Dorothy Onesphore Gwajima ambaye anasimamia wizara yetu, na wizara yetu ndiyo yenye dhamana na masuala ya watoto, wazee na makundi maalum, nitumie wasaa huu kuwashukuru taasisi na mashirika mbalimbali, kuanzia mashirika yasiyokuwa ya kiserikali kama World Vision Tanzania, SOS Village, lakini mashirika na taasisi za serikali kama Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, Bandari, NSSF na mashirika mengine ambayo kwa namna moja ama nyingine wanaendelea kushirikiana nasi katika kutimiza azima hii ya Mheshimiwa Rais ya kuwagusa Watanzania wenye uhitaji. Zoezi hili linaendelea. Zawadi ambazo zimeanza kutolewa na wakuu wa mikoa na sisi wizara linaendelea kwa sababu nia ya Mheshimiwa Rais ni kutoa mkono wa zawadi kwenye maadhimisho ya siku kuu za mwisho wa mwaka. Kwa hiyo zitaendelea kutolewa mpaka mapema Januari mwaka 2025.
Nimesimama mbele yenu kwa niaba ya vijana wenzangu na watoto wenzangu tunaishi katika makao ya kituo Kurasini kutoa neno la shukrani kwa Mheshimiwa Rais na waziri wa wizara husika Dr. Gwajima pamoja na wageni wote ambao wamefanikiwa kutuletea zawadi hii. Asanteni sana, Mungu awabariki kwa kile ambacho mmekitoa.
Tunasherekea sikukuu ya Christmas. Kwa niaba ya watumishi wenzangu na watoto kwa ujumla, tunatoa shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Rais, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, pamoja na viongozi wote wa wizara ambao wamefika katika kituo chetu hiki kwa ajili ya kutoa zawadi hizi nzuri ambazo kwa kweli tumezipokea kwa moyo wa shukrani. Pili, nipende kutoa wito kwa jamii kwamba tunao wajibu sasa wa kuhakikisha kwamba watoto pamoja na makundi mengine Tuna kama walezi na wazazi tunatoa wajibu, tunatoa muda wetu kuhakikisha watoto na makundi haya mengine yanalelewa kwa mujibu wa familia zetu na taratibu za nchi.